Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again tumekutana hapa, lengo mahususi ni kuzungumza yale yanaendelea katika uga wa kimichezo. Hope uko vizuri sana. Bana, tumekutana hapa ili tuzungumze mambo kadhaa kuhusu football. Kikosi cha Silver Strikers wamefika nchini usiku wa kuamkia hii leo, na mara baada ya kufika hapa nchini manake moja kwa moja wameelekea kwenye hoteli. Wamefika majira ya saa 2 za usiku jana usiku, saa mbili unusu za usiku ndipo ambapo walifika hapa nchini, na kufika kwao kuna maanisha kwamba wamekuja kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Young Africans ambao ni mchezo wa marejeano. Mchezo huu utapigwa siku ya hiyo kesho majira ya saa 11 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ni must win game kwa kikosi cha Young Africans, na moja kati ya kitu ambacho Silver Strikers kuna mchezaji mmoja Silver nimeona ameongea na vyombo vya habari, anasema Young Africans sio giant team, ni wao pekee, hata wao wenyewe ni giant team. So ni kauli ambayo imeleta utata zaidi na kila mmoja akaanza kuona it seems like our Silver Strikers wameanza kuidharau na Young Africans. Nadhani dharau zitakuwa nyingi zaidi ikiwa kama Young Africans kweli watafungwa na Silver Strikers na watatolewa na Silver Strikers. Lakini njia pekee ya kuyaondoa haya madharau kama sio madharau ni kuhakikisha kwamba Young Africans wanashinda kwenye hiyo mechi hiyo kesho. Na tena si tu ushindi mwembamba, maana yake ushindi wa mabao mengi. Ni ushindi wa mabao mengi ambao utawarejeshea hiyo heshima ambayo Young Africans walikuwa nayo, kwa sababu unaweza kuona yani ushindi tu kufungwa bao moja tayari jamaa wameanza kutoa maneno kama, lakini pia inakuonyesha ni kwa kiasi gani hata wao wenyewe wanajiamini, kwa maana wanakuja kucheza na Young Africans lakini sio kinyonge, wanakuja wakiwa wanajua kabisa tunaenda kukutana na timu ambayo watatutishia kwa ukubwa wao, lakini na sisi inabidi tuwatishie kwa ukubwa wetu. Let's wait and see. Ni hilo tu ambalo nilitaka nikwambie.